Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameongoza majaribio ya ndege mpya za kujitoa mhanga, yani suicide drones, zilizotengenezwa nchini humo, huku mvutano ukiongezeka na Marekani na Korea Kusini, shirika la habari la serikali KCNA limeripoti Jumatatu hii. Silaha hizo zinazoongozwa kwa mbali zina uwezo wa kufanya mashambulizi kwa umbali tofauti na zina uwezo wa kutambua na kuharibu shabaha za ardhini na baharini kwa usahihi. Kim aliwahimiza watafiti kuendeleza na kuzalisha ndege zaidi za kujitoa mhanga za aina mbalimbali ambazo zinaweza kutumika na vikosi vya askari wa miguu na vikosi maalumu vya operesheni, pamoja na ndege zisizo na rubani za uchunguzi wa kimkakati na za mashambulizi ya aina mbalimbali. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini pia alitoa wito wa kuanzisha matumizi ya akili bandia AI kwa ndege zisizo na rubani. Picha zilizotolewa na shirika hilo zinaonyesha ndege hizo zisizo na rubani zikianza kuruka na kuharibu shabaha za majaribio, ikiwa ni pamoja na tanki la bandia, na Kim akifuatilia jaribio hilo pamoja na maafisa wakuu wa serikali. Katika miezi ya hivi karibuni, Korea Kaskazini imekuwa ikitengeneza silaha kwa kasi, huku ikielezea wasiwasi mkubwa kuhusu mazoezi ya kijeshi ya Marekani yaliyofanywa karibu na rasi ya Korea. Pyongyang imedai kuwa mazoezi hayo yanaweza kuwa mazoezi ya uvamizi unaowezekana. Mapema mwezi huu, KCNA iliripoti kuwa nchi hiyo imeongeza uwezo wake wa kijeshi kwa kuzindua virushaji 250 vya makombora ya kimkakati. Kim alisema wakati huo kuwa ongezeko hilo lilikuwa ni kujibu kile anachokiona kama ushirikiano unaozidi kuwa mkali kati ya Washington na washirika wake wa kikanda. Mwezi April, wakati akihutubia wanafunzi wa chuo cha kijeshi na kisiasa cha Pyongyang, kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alisema kuwa taifa hilo linahitaji kuwa tayari kupigana na kushinda vita, akitoa mfano wa hali ya kijeshi na kisiasa isiyo imara katika eneo hilo. Jaribio la hivi karibuni la ndege zisizo na rubani limekuja wakati ambapo majeshi ya Marekani na Korea Kusini yanafanya mazoezi ya kijeshi ya siku 11 ambayo yanaendelea hadi Alhamisi hii. Mazoezi ya pamoja yanajumuisha michezo ya kivita inayosimamiwa na kompyuta na aina zaidi ya 40 ya mazoezi ya uwanjani, yakiwemo mazoezi ya kurusha risasi za moto. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.